Yes, bwana, mambo vipi? I hope uko poa na unaendelea vizuri. Mimi ni Teacher Sharak kama kawaida. Kama bado hujasubscribe channel hii, fanya kugusa alama ya kusubscribe, lakini pia nitumie muda huu kukukaribisha zaidi ndani ya channel hii ili tuendelee kuzungumza mambo yetu yanayohusu elimu kama kawaida yetu. Na zimepita wiki kadhaa tangu matokeo ya darasa la saba yatangazwe rasmi, na hivyo kinachofuata baada ya matokeo hayo kuwa yametangazwa moja kwa moja ni selection za kidato cha kwanza. Yaani wale wanafunzi ambao wamechaguliwa kutoka darasa la saba kwenda kidato cha kwanza, basi watapangiwa shule kulingana na machaguzi yao yalivyokuwa. Na hivyo kupitia video hii nataka nikuelekeze namna nyepesi kabisa ambayo itakusaidia kuweza kuangalia selection hizi za kidato cha kwanza. Ikumbukwe kwamba kwa mwaka uliopita 2023 selection za kidato cha kwanza zilitolewa mnamo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2023, 2022. Hivyo kwa mwaka huu 2023 tunahisi selection hizi zinaweza kutoka ndani ya wiki hii inayoanzia kesho. Kwa hiyo twende nami mpaka mwisho wa video hii tupate kujua namna ya kuangalia selection za matokeo hayo ya kidato cha kwanza ili ujue mwanao atakuwa amepangwa shule gani na ujiandae kwa sare ya aina gani na vitu gani wakati anapoenda kujiunga na kidato cha kwanza katika elimu yake ya sekondari. Kupitia simu janja yako yaani smartphone, utaingia sehemu ya kusearch kupitia kivinjari unachozoea kama ni Google Chrome ama Google ya kawaida ama Google yoyote. Ukishaingia katika kivinjari chako utasearch kwa kuandika TAMISEMI Form 1 Selection 2024. TAMISEMI Form 1 Selections 2024. Baada ya kuandika hivyo, moja kwa moja itafunguka na kukuletea website ya TAMISEMI. Kwa hiyo utakliki hapo kwenye website ya TAMISEMI ili iweze kukufunguka zaidi na kukuletea matangazo mbalimbali yaliyopo ndani ya website ya TAMISEMI. Moja kwa moja utaenda sehemu ya matangazo, utakutana na ujumbe unaohusu taarifa ya matokeo ya uchaguzi wa wanafunzi kwa kidato cha kwanza. Kwa hiyo utabofya hapo, moja kwa moja itakupeleka kwenye orodha ya wanafunzi waliochaguliwa katika mkoa fulani. Kwa hiyo first of all utachagua mkoa unaohusika pamoja na mkoa ambao yani unataka kuona selection zake. Mfano mimi nachagua mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya mkoa nitachagua wilaya, ambapo ndani ya mkoa huo wilaya hiyo ndipo ambapo napokwenda kuangalia selection za matokeo hayo, selection za wanafunzi wa kidato cha kwanza katika wilaya hiyo. Baada ya kuchagua wilaya, moja kwa moja nita move na kwenda katika shule. Ukishachagua shule itakupeleka moja kwa moja kwenye majina ya wanafunzi waliopo ndani ya shule hiyo ili kuweza kuangalia selection ya matokeo yao. Kwa hiyo uwanda wa kipengele cha shule ukishafunguka utakuwa na sehemu mbalimbali ikiwemo nambari ya mtihani ya mwanafunzi ambaye unamwangalia, ikiwemo jina la mwanafunzi, jinsia yake, aina ya shule aliyochaguliwa, alafu wilaya shule ilipo. Amini amechaguliwa kwenda, aina ya shule aliyochaguliwa na wilaya ya shule ilipo. Kwa hiyo hapo utapata kujua jina la shule ya sekondari aliyochaguliwa, shule hiyo kama ni ya kutwa au ya bweni utaona hapo, alafu shule hiyo ipo katika wilaya gani watakuonyesha kupitia selection hizo. Kwa hiyo baada ya hapo utadownload kitu kinachoitwa join instruction au utaitafuta join instruction ili kujua katika shule hiyo wanakuhitaji ujiandae kwa kitu gani na kitu gani ili unapokwenda kumripotisha mwanao Januari ambapo masomo au shule zitakuwa zinafunguliwa. Kwa hiyo ukifanya hivyo utapata kwa hiyo selection itakapotangazwa rasmi hapa hapa kupitia chaneli hii ya Teacher Sharak, tutaliweka wazi tangazo hilo ili kila mmoja aweze kuangalia selection ya mwanaye au selection ya kwake mwenyewe katika kidato cha kwanza. Karibu, endelea kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zinazohusu elimu kutoka Tanzania bara na visiwani. Asante.